Tukiondoka hapo kwa Vanessa, kama unakumbuka wakati huu mwaka unaanza tulikuwa tuko na Jux, tukasema mwaka 2007 kitu ambacho kina trend kinoma noma ni cheni ambazo zinajulikana kama choka kwa ajili ya wanaume, na tuliona mtu wa kwanza ambaye ametoka nayo kwa Tanzania ilikuwa ni Jux. Nikimaanisha choka ni zile cheni ambazo unakuta mtu zimembana shingo, ambayo hii trend tumeendelea kuiona kwa dada sana sana, ila juzi kati tumemwona kama Bill Nas na Dogo Janja, yani kama
Na amekuja kutrendisha na choka.
yeah, so that's not a choker.
Is mine choka? Oh, no, this is not choka.
Hiyo sio choker.
This is a simple chain.
Yes. Na tumeona yani kama yani ni wameibeba yani kwa sijui ni project sijui ni nini.
Alafu Bill Nas naona kama nimemwona mara nyingi sana akivaa choka. Kwa Dogo Janja nafikiri ndio mara yangu ya kwanza kumuona kama amevaa choka chain.
Either way, lakini tunaona kwamba hii trend vijana wameanza kuibeba. So tunategemea sasa hivi tuanze kukutana nazo nyingi huko mtaani kinoma noma, because as you know, kama Dogo Janja ni one of the very stylish icons ambao tunawaangalia kwa hapa Tanzania. This sijui niseme the same goes to the I don't know what to say, but ila anyways, so kitu kama hiko. So tunaona kwamba ni vitu ambavyo tunavitarajia kuviona.
Lakini kumbuka angalizo kwa wewe ambaye unatutazama hivi sasa kupitia Clouds TV kupitia kipindi chako cha Storm. Kuvaa choka chain pia inategemea na mtu na mtu. Sio kavaa choka chain unataka kwenda ofisini utapigwa memo.
Of course, of course, of course, of course.
Yes, exactly, yeah. Kwa hivyo choka chain inategemea na mtu unataka kwenda wapi, kwa sababu unapovaa choka chain labda unaenda club, unatoka outing ya ile friendly outing na vitu vingine kama hivyo, lakini yes, casual looks.
Yani tuseme for more of your casual looks.
Lakini usije ukasema unavaa tena choka chain tena ukavaa shati kama ya kwangu ukajibana na choka chain hapa, unaweza ukajikuta umeharibu vibaya mfano.